Yes, ngoja tujifunze hapa vitu ambavyo unatakiwa uvifanye katika mitandao yako ya kijamii, tukianza na hii Instagram, vitu ambavyo unaweza ukawa unafanyaje, unaposti, lakini akaunti yako inabidi iwe na muonekano kama huu. Kitu cha kwanza liwe ni jina pale juu, lakini hakikisha kuna profile yako kama ni picha yako ama logo ya nini ya jina lako. Unaona kama mimi hiyo hapo inaonekana hapo Mjengaji Afya, lakini hapo kuna inaonyesha kabisa hii tunaita bio. Bio inaonyesha hivi taarifa kama hizi, napatikana wapi, mimi nadili na nini, lakini unaweza ukaweka na namba ya simu ama ukaweka link ya WhatsApp. Unaona? Kwa hiyo kama mimi ngoja niweke hapo link ya WhatsApp maana sikuiweka, ngoja niingie nichukue. Namna ya kuiweka unachukua tu huku ipo hapa kwenye business tool, unaenda hapa una short link, una copy. Nikisha copy naenda kule Instagram, nitaminya hapo edit profile, then kuna sehemu ya add link, alafu add external link, nitaweka hapo kwenye URL hapo. Nikishaiweka hapo tayari WhatsApp inakuwa iko added kwenye akaunti yangu ya Instagram. Kwa hiyo mtu akiminya pale, hii inamleta moja kwa moja kwenye WhatsApp yangu. Kwa hiyo hapo hii niweze kuiweka vizuri zaidi, naandika hivi: kwa ushauri na elimu zaidi, naonyeshea hivi kwamba akliki hiyo link hapo. Hapo tayari utaona hapo hilo neno limeongezeka. Kwa hiyo mtu akiminya hapo moja kwa moja inampeleka kwenye WhatsApp yangu. Naona? So na wewe fanya hivyo, hiyo itakusaidia na itakurahisishia. Lakini baada ya kuweka hiyo hapo utaona nimeweka location, napatikana Kimara Stopover Dar es Salaam. Location unawekea ni hapa kwenye contact hapa, business address hapa ndio sehemu ambayo utaweka location, unajaza hapo, then ukishajaza kila kitu kinakuwa tayari. Ili taarifa zionekane inabidi uhakikishe hapa pamewashwa hivi. So baada ya hapo unaenda sasa kwenye, tunaenda kwenye account yenyewe. Sasa account ni hii hapa. Namna kuweka hizi highlight ni rahisi tu. Hizi hapa kuna namna ambayo tunaweka ni rahisi tu, pia nitatengeneza video kwa ajili ya kuelekeza namna ya kuweka. Lakini hizi highlight huwa tuna post kwanza story. Ngoja tu niwaelekeze hapa hapa iwe rahisi. Hizo highlight zinawekwa hivi. Unaminya hapa, mfano nataka kuweka labda story. Kwa hiyo nitaenda huku kwenye vitu vyangu, naingia labda kwenye albums hapa, see all, nichague kitu ambacho nataka kukipost, naingia huku Canva. Ya hii ni kamera, takiwa niingie kwenye Canva ili iwe rahisi. Canva iko wapi? Hii hapa. Sasa hapa labda nataka kuposti kitu nataka kuposti kitu, labda tuchukulie hiki ni nini? Ushuhuda wa dawa ya meno, sawa. Baada ya hapo naminya hapa story, your stories. Sitaenda kwenye story. Ikishaenda hapa kwenye story, sasa huwa kuna option. Ikishajiposti nitakuelekeza hapo namna ya kufanya. Wakati naendelea kujiposti, niendelee kuelekeza huku. So hapa utahakikisha vitu vya kuposti ni kama hivi. Usianze kuposti huku bidhaa, posti, toa elimu, toa elimu, toa elimu. Kwa hiyo utakuta kama mimi huku natoa elimu, hizi na posti zinaitwa reels. Lakini wewe unaweza ukaposti picha za kawaida. Hizo reels kuposti ni rahisi tu, unakuwa na video alafu unaminya hii jumlisha hapa, unaminya neno reel, unaposti video yako. Kwa hiyo itaenda hapo kwenye nini? Kwenye reels. Hivyo ndio namna ambavyo mimi napostigi kwenye hii account. Ndio maana zote ni kama videos. Zote humu na post hizi ni reels. Reels zinakuwa zinatembea zaidi kuliko picha. Kwa hiyo hizi ni picha lakini nimeziwekea tu wimbo, unaona? Kwa hiyo hizi ni elimu ambazo nitakiwa unatoa, labda tumia njia hizi tatu kupunguza hamu, unaona, kupunguza hamu ya kula, upunguze uzito angu. Tumia njia hizi tatu kupunguza hamu ya kula. Okay. Hivyo ndio ambavyo nimeandika hapo, lakini utaona sehemu nyingine natoa elimu kama wapi hapa. Ukiona dalili hizi mwanaume wahi kutibu hivyo.
Hizi elimu zote ukifungua hapa caption utaona nimeweka caption. Lengo langu uone hizi caption hizi. Kila post lazima iwe na maelezo chini yanahusiana na nini. Usiposti tu bila kuweka maelezo hapa chini. Kwa hiyo tunafanya hivi, ukisha posti hakikisha kile ambacho unataka ukiposti uwe tayari una maada yake umeiandaa, ambayo utakuja kuiweka hapa chini kwenye sehemu ya caption ambapo ni hapa. Alafu pale chini kabisa unaweza kuweka na mawasiliano kama hivi kwamba contact, namba ya simu hiyo hapo. Unaona, hivyo ndo ambavyo unatakiwa uposti na posti, toa elimu. Sasa namna ya kutoa elimu, vitu vimejaa huku mtandaoni. Naona hizi content unazitoa tu mtandaoni huku zimejaa. Ukisearch hapo watu wanaodili na afya ni wengi sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kupata nini? Content. Labda mfano ukiandika tu afya, huku utakuta watu wengi sana wanazungumzia masuala ya afya. Utakuta huku watu wanazungumzia masuala ya afya wengi tu. Kwa hiyo huku kote unaweza ukawa unachukua content. Content usichukue ile picha au video ya mtu. Chukua ile maada yake na wewe nenda katengenezee tangazo lako, alafu ndo unakuja huku kupost. Kwa hiyo hivi vyote mimi pia huwa natoa kwa watu wengine, hakuna aliyezaliwa anavijua hivi vitu. Kwa hiyo tunatoa sehemu nyingine, ndipo unakuja unafanyaje, unatengeneza inakuwa content yako. Na unaweza ukachagua kwenye akaunti yako utumie rangi gani kwenye posti zako. Hizi posti unazoziona natengeneza kupitia program ama application inaitwa Canva. Kwa hiyo huwa ninafanya hivi. Kitu cha kwanza kabla sijapost nafikiria hapa nafanyaje, napata wapi content. Mfano mimi na magrupu mengi sana ya WhatsApp ambayo nimejiunga ya afya, labda naingia huku WhatsApp. Huku WhatsApp mfano kama kuna hili grupu nimejiunga la huyu, naangalia hapo maada, mfano amezungumzia hapa jinsi dawa za kubusti zinavyomaliza nguvu za wanaume wengi. Umeona? Tayari hii maada naona iko vizuri na ikopi. Nikishaikopi tayari kichwa cha habari kipo kichwani, jinsi dawa za kubusti zinavyomaliza uwezo wa wanaume wengi. Kwa hiyo naenda kwenye Canva. Canva ni hii hapa. Hiyo ndio programu ambayo tunatumia kutengenezea matangazo. So baada ya hapo, Canva ni hii hapa, utaidownload, ipo Play Store. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilishawahi kutengeneza matangazo nazikuta zile zote zipo hapa, kwa hiyo naingia tu kuedit. Namna ya kutengeneza matangazo ipo video, kama haujui niambie, nitakupatia video ambayo nimeelezea. Kwa hiyo hapa nitaingia tu kuedit, nitaedit hiki kichwa cha habari, naandika jinsi dawa za kubusti zinavyomaliza uwezo wa mwanaume. Mimi naongezea hapa kitandani. Kwa hiyo sio lazima uchukue kama mtu alivyoandika vile vile, unaweza ukaedit kidogo. Tayari ili limekuwa ni tangazo langu tofauti kabisa. Alafu hii picha kwa sababu nishaitumia nitaitoa, naenda kudownload nyingine kwenye Google. Kwa hiyo nitaingia huku kwenye Chrome, nitadownload hapa, labda niandike stressed man. Wataleta hapa picha za kutosha wanaume ambao wana stress. Naingia hapo kwenye images ama kwenye picha hapo, nikishaingia naenda kudownload picha nayoitaka. Labda nachukua hii hapa. Nikitaka hii picha naminyilia tu hapa hivi, una download. Nikitaka labda na hii hapa naminyilia na download. Kwa hiyo una download kile kitu ambacho unaona maada yake vitaendana na kile ambacho umekiweka pale. Kwa hiyo hapa nitaenda kwenye Canva. Canva hii hapa. Zeni hapa nitakuja kuiadi ile picha. Naenda kwenye gare, nitaiadi ile picha huku kwenye gare. Hizi picha zimeshaingia hapa. Nachukua hii hapa, naminya add to page. Add to page, hiyo picha inakuja hapa. Ikija hapa naiseti hapo. Kisha iseti, nadhani umeiona ilivyokaa. Hapo ili tangazo langu linakuwa lipo Tayari nilisha setigi, kwa hiyo situmii nguvu nyingi sana kwa sababu hapa huwa naingia tu kama kuedit basi. Lengo ni kuokoa muda, hatuna muda wa kuanza kuhangaika kuanza upya kila muda. Kwa hiyo tangazo hapa nasema jinsi dawa za kubusti zinavyomaliza uwezo wa mwanaume kitandani. Hii iko sawa. Kwa hiyo hapa naenda kuidownload, nita download hapo, kisha download ndio naenda kuiposti kule sasa Instagram. Ehe, hiyo tayari imeshajisave. Baada ya hapo naenda sasa Instagram kuposti. Kwa hiyo Instagram kule nitaminya hapo, naenda sehemu iliyoandikwa hii jumlisha, naweka hapo, then naminya hii reel, alafu naenda nachagua ile post yangu hii hapa. Baada ya hapo nachagua wimbo labda huu,
Oh, you gotta breathe.
hiyo hiyo, done. Nikishaweka hivyo naminya next. Wataleta sehemu hii ya kuedit cover, unataka picha yako ionekaneje? Kwa hiyo mimi naweza nikataka hivyo hivyo itaonekana hapo kuanzia hapa ya done. Naona utaminya done. Baada ya hapo ile caption kule nilisha copy yale maelezo ambayo niliyakopi kule kwenye group la yule mtu ndio yanakuja kuwekwa hapo huku ambao niliyakopi hapa kwenye group la huyu. Kwa hiyo hapa ndo nakuja na copy vizuri, naenda kule kuedit kule, ama unaweza ukaeditia kwenye notebook. Kwa hiyo unaweza ukaeditia kwenye hii notebook ya simu hapa, notebook ya simu hapa ukapaste, alafu baada ya hapo ukaeditia hapa. Kama unataka kupunguza kitu ukapunguza, kama namba ya simu ukaweka namba yako 0657 744 363. Naona unaweza ukaongeza vya kuongeza kwa ushauri zaidi, nitafute hivyo. Kwa hiyo mtandaoni huku tunajiweka kama washauri na sio wauza bidhaa. Ukijitangaza sana kama unauza bidhaa, watu hawatokutafuta kwa sababu wanaamini umekaa kule kibiashara, na wateja hawapendi kuuziwa, japo wanapenda kununua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua namna kuweza kucheza nao. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye write a caption, hapa ndo una add sasa yale maandishi yako yatakuja hapo. Tayari nimepaste, naona yamekuwa ni mengi, kwa hiyo namba ya simu naona imeshindwa kukaa, yamekuwa ni mengi sana. So what to do ni kufuta hivi, nifute hii ya onyo, alafu naandika hapa kwa ushauri piga 0657. Hiyo nishaweka namba yangu hapo tayari. Hapo utaadi location kwamba wewe upo wapi, labda unaminya hii add location, naweza nikaweka Mwenge Dar es Salaam, ama nikaweka Kimara stopover, ama nikaweka Mlimani City Dar es Salaam. Hizo ni ofisi zote mimi huwa naenda. Kwa hiyo hapo ukishafikia hapo unakuwa umemaliza, utaminya share. Naona, lakini kama unataka iende na Facebook ndo hapo unaona mimi pako on tayari inaenda na kule Facebook, nilishawasha hapo. Kwa hiyo unaminya share, ukiminya share basi inaenda kule, utaiona inakuja huku.
Eh, bwana, hello hello.
Hii hapa imeshajiposti, ni hii hapa, maelezo yake haya hapa,
Nikuelekee.
kila kitu kiko vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambayo unaweza ukaposti. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Fanya hivyo, itakusaidia kuweza kupata watu wengi ambao watakuwa wanafuatilia akaunti yako kiurahisi zaidi. Kwa hiyo ni hivyo namna ambavyo unaweza ukawa unatumia katika kuposti mtandaoni. Mtandaoni usianze kuposti bidhaa. Hizi Sasa namalizia ile nilizungumzia kwamba hizi highlight unaziwekaje. Ile story yetu itakuwa imeshajiposti hii hapo. Umeona hapo wameandika highlight, unaminya hapo. Ukiminya hapo highlight utapaona. Kama wewe hamna kabisa, utaminya hapa add, wataiweka hapo, itakuwa ni mpya kabisa, haina cover wala nini. Kwa hiyo utaandika labda hiyo shuhuda labda ya pili, uta add. Ukisha add itakaa pale, utaiona hapa imeandikwa shuhuda hii hapa, imeandikwa shuhuda hii hapa. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo nimeziweka hizi. Sasa hizi ili ziwe na muonekano huu nimefanya hivi, naminyilia hapa alafu naminya edit highlight, sawa. Ukiminya edit highlight watakuletea kuna sehemu ya kuweka edit cover hapo, edit cover hapa, edit cover unakuwa tayari kuna picha ambayo umetengeneza, kama labda ni alama ya delivery, ni alama ya nini, vile vitu sasa mimi nimevitoa kwenye Canva huku nilishavitengeneza. Kwa hiyo nikienda kwenye Canva utaviona vile vitu nilishavitengeneza. Naona kuona wewe unaweka tu inakuwa empty, alafu unaweza ukaweka labda aka kapicha ka mtu hivi ama ukaweka hii. Naona hivi vyote nimewekea tu. Kwa hiyo ndo unakuja unaminya hapo. Ukishaminya hapo una adjust, unaiweka vizuri, then done. Unaona imeshakuwa cover. Kwa hiyo ukiminya hapo utaona inaenda inakaa pale kwenye highlight, inakuwa na muonekano mzuri kabisa. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni kama tu ya kutolea darasa, naifuta hapa. Kwa hiyo kudelete ni kama hivi. So ni hivyo jamani, nadhani kama utakuwa na swali lolote uliza pale kwenye group kama kuna sehemu utakuwa haujaelewa, lakini unaweza ukawa unafanya hivyo ili kuposti. Na kuposti ni vizuri ukawa unaposti kila siku, itakusaidia kupata matokeo makubwa zaidi. So take care, peace.